Mimi naitwa January Mwita Matiku, mgombea udiwani kata ya Mahina, niliyekabidhiwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiwa na fursa nyingi za kata ya Mahina. Niliomba niwape ndondondo kidogo ambazo nimebaini kwenye ilani humo. Kata ya Mahina tulikuwa na changamoto ambazo hata mimi nilikuwa nimejipanga kwenda kuziwakilisha, lakini baada ya kukabidhiwa ilani nikazikuta changamoto zote zimeshawekwa kwenye ilani. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kushirikiana na mbunge wangu niliyekuwa naomba maombi yangu kwamba arudi, na kwa kuwa alirudi na ilani hii na yeye pia anayo. Ilani hii inasema kwamba barabara ya kutoka Bugalika itakayoingilia njia panda hiyo inawekwa kwa kiwango cha lami. Lakini ilani hii inaendelea kunielekeza kwamba barabara inayotokea Mkuyuni inatokea inaingilia Nyanguruguru, hiyo inawekwa kiwango cha lami. Na ilani hii, yani kati ya ilani ambazo zimependelea kata zote za wilaya ya Nyamagana, mimi naona hii kama ni fursa kwangu. Ilani hii inaendelea kunielekeza kwamba barabara ya Mwananchi kuja kuungana na hii inayotokea Bugando, hiyo inawekwa kwa kiwango cha lami. Lakini kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi haikukomea hapo. Barabara inayotoka hapa inapita Nyakurunduma inatokezea Mkuyuni, hiyo inawekwa kiwango cha mawe. Lakini pia barabara inayotoka Mahina inaingilia Mamalishe, kwangu mimi nilikuwa nahisi itatengenezwa kwa kiwango cha mawe, lakini nilipokuja kusoma ilani nikakuta barabara hiyo itawekwa kwa kiwango cha lami. Lakini ilani hii bado inaendelea kunielekeza kwamba kwenye kituo chetu cha afya ambayo ni zahanati, lakini muda wote itabadilishwa kuwa kituo cha afya, itajengwa jengo kubwa pale ambalo litakuwa linatumika kwenye vipimo vya mionzi. Lakini ilani hii niliyoipitia kwa umakini inanielekeza kwamba barabara ya kutoka Bugalika inayoingilia Pata Mahitaji inakuja kuungana na hii itakayokuwa main road moja kwa moja, hiyo inawekwa kwa kiwango cha lami.